Tulikuwa tumebajeti kuzalisha almasi ni kama 239,000, lakini tulizalisha karati 298,000. Maanake kwenye uzalishaji wa karati tulikuwa juu ya zaidi ya asilimia 24.6 kwa zile quantity za almasi. Tatizo kubwa, mheshimiwa, lililojitokeza ni kwamba bei ambayo tumeuzia imekuwa ndogo kuliko ambavyo tulikuwa tumeitarajia. Kwa hiyo tuna tatizo kwenye soko la almasi kwa sasa hivi.
Na kama ulivyosikia katika hii production system huwa kuna ushirikishaji wa kutosha kati ya uwekezaji pamoja na serikali, na ninaposema serikali ni hususani wale wanaohusika na Tume ya Madini. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya kazi, na kikubwa sisi tunachoendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea pamoja na kwamba tumeonyeshwa security system, wote wanaotunza hii security ya utunzaji wa madini yasije yakatoroshwa ni wanadamu. Tunachotakiwa kwanza, tunataka kuendelea kuwaomba waendelee kuwa na ule moyo wa uzalendo, pamoja na kwamba kweli kuna utunzaji, lakini moyo wa uzalendo, kwa sababu hata kama wana utunzaji alafu pakatokea collusion, bado serikali itapoteza mapato. Kwa tunaomba sana tuendelee kuwa wazalendo waaminifu na kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba serikali inaenda kupata mapato zaidi, na unajua kwamba mapato hayo yanaenda kupatikana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa mbunge hapa, ni kuona kwamba elimu hii ina humu ndani, kwa sababu kuna uelewa mkubwa, basi tuone namna ya kuwashirikisha wale wachimbaji wadogo walioko nje ya mgodi, ili nao utekelezaji wa shughuli zao uweze kuwa wenye tija kwao. Ndio namna nzuri ya kuenjoy matunda yaliyoko hapa.
Leo tupo katika moja kati ya alama za mkoa wa Shinyanga. Ukizungumza almasi, unaozungumza mkoa wa Shinyanga, eneo hili la Mwadui. Kwa ni fursa kubwa na fursa ya kipekee sana kuweza kufika na kuona shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Kama serikali, kama sehemu ya wabia pia tumesikia changamoto mbalimbali ambazo mmeziainisha ambazo zitasaidia katika uendeshaji mrahisi wa mradi huu. Na kama ulivyosema, yako mazungumzo ambayo yanaendelea kwa ajili ya kutanzua baadhi ya changamoto hasa za kikodi na mambo mengine ya fedha. Nataka nikuhakikishie kwamba kwa niaba ya serikali tutafanya kazi hiyo kwa uharaka ili kuwezesha utatuzi wa changamoto hizo, ili basi yale manufaa ambayo yamekusudiwa nchi iweze kuyapata kupitia uwekezaji huu mkubwa tuweze kuyapata kwa wakati. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa mikakati mbalimbali ambayo mmekuja nayo, kwa sababu hivi sasa bei ya almasi duniani imeshuka, na sio kwa ninyi tu hapo Mwadui, ni dunia nzima, na ziko sababu zaidi ya 4 ambazo zimesababisha bei kushuka. Lakini moja kati ya mbili kati ya sababu kubwa ni sababu ya kuongezeka mahitaji ya madini mengine. Madini duniani yanashindana yenyewe kwa yenyewe kwa mahitaji. Hivi sasa mahitaji ya dhahabu yameendelea kuwa makubwa sana, na pia yamechochea katika kupelekea kushuka bei kwa baadhi ya madini kwa sababu ya mahitaji yanapungua. Lakini kubwa kuliko yote, hivi sasa duniani kuna kitu kinaitwa synthetic diamond, ni ile ambayo inazalishwa katika maabara ambayo inataka kufanana na almasi ya asili, na hivyo imepelekea soko kupungua na bei kushuka sana. Ukiangalia katika miaka miwili iliyopita bei imeshuka sana ya almasi. Lakini kama serikali tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha ya kwamba tunakuja na mikakati mbalimbali ya kuendelea kurudisha hadhi na heshima ya almasi yetu. Sisi tunao umoja wetu wa nchi ambazo zinazalisha almasi Afrika. Tumekuwa tukiyajadili haya na kuona namna nzuri ya kutafuta suluhisho la bei hizi basi zisiende chini kufifisha uzalishaji. Kwa kama serikali pia tunao mikakati hiyo, lakini pia nimesikia mikakati yenu ya uzalishaji na mimi nawapongeza sana. Niwaahidi tu kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili mwisho wa siku manufaa makubwa yaendelee kupatikana kupitia almasi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.